Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho kinakujia kupitia Al Fatah TV Online kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo katika studio zetu namba 2 hapa Amani visiwani Unguja tunaye Sheikh Salum Saba ambaye kwa kweli tumekuwa tukipata fursa naye kuweza kuzungumza mambo mbalimbali kupitia kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja. Nikombe mtazamaji, subscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online, lakini usikose kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na TikTok ili upate mambo mengi mazuri kupitia Al Fatah TV Online. Sheikh Salum Saba, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Majukumu, harakati za taaluma zinaendeleaje?
Mambo yanakwenda, ratiba iko vizuri.
Mashallah.
Tunatarajia inshallah tuna mafanikio makubwa, na tukimaliza mwaka huu tunaelekea kwenye programu kubwa zaidi ambazo tutakutangazieni.
Inshallah. Asante sana. Na leo tukiwa na Sheikh Salum Saba hapa, tutakuwa tunazungumzia mada muhimu ambayo mada hizi husahaulika, lakini ukiwa na Sheikh Salum Saba tunapenda kuzungumzia vitu ambavyo ukivisikiliza kupitia kipindi cha Uislamu kwa Hoja, basi ni zaidi ya hoja ambazo hapa unasikia kutoka kwa mwanazuoni huyu. Mada yetu leo ni nafasi ya vyombo vya habari katika matukio ya ubakaji. Vyombo vya habari vina nafasi gani? Sheikh Salum Saba, karibu sana.
Asante. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mada ambayo unaichokoza ni mada moja pana na ina mguso katika jamii.
Naam. Naam.
Lakini wacha niseme kwanza kwamba Uislamu unasema nini juu ya kupashana habari.
Sahihi.
Uislamu unatuambia kupitia Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Naam. Sawa.
Enyi ambao kwamba mmeamini, inapokujieni habari yoyote ile ichambueni, msije mkawahukumu watu kwa ujinga, alafu mkaamka asubuhi mnang'ata vidole kwa kujuta, kwa nini mliwahukumu watu kwa ujinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo habari inataka uchambuzi, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia.
Naam. Tambia.
Na pia Mwenyezi Mungu anatuambia tena katika Qur'ani, katika habari za wanafiki, wa idha jaahum amrun min al-amni au al-khawfi adha'u bih, na ikiwafikia amri ya amani au ya hofu, wao wanaitangaza haraka.
Naam. Naam.
Hawa ni wanafiki.
Naam.
Wao wakipata amri ya vita wanakwenda mbio kutangaza, bwana kuna vita huko na fujo na nini. Na hata ikija amri ya amani wao wanafanya haraka kutangaza. Kumbe habari inatakiwa kwanza itizamwe, je, hii ina haki ya kutoka au haina haki ya kutoka? Alafu ndio unafikiria kuitoa nje. Sio kila unalolisikia unalisema.
Sawa.
Maanake chombo cha habari kinakuwa na kazi mbili, kazi moja ya kusikia ambayo ni kazi ya sikio, na kazi moja ni ya kusema ambayo ni kazi ya mdomo.
Naam.
Sasa isikie kwanza halafu ndo iseme, au pengine ione kwanza halafu ndo iseme. Sasa baada ya kusikia au kuona, inachuja, halafu inafikiri kwamba hii habari tukipeleka kwenye jamii nini kitakachopatikana. Ikionekana haitaleta manufaa unaizuia, au ikionekana inahusika kufika kwenye vyombo vya sheria unaifikisha kwenye vyombo vya sheria, au ikiwa inahusika na kuambiwa viongozi wajibu wao wautekeleze, basi unaifikisha kwa wale viongozi ambao watakiwa kutekeleza wajibu.
Bishari.
Na ukiona jamii inahitaji kuijua, unaitoa kwenye jamii. Kwa hivyo muhimu hilo la kwanza.
Naam.
Lakini la pili vile vile Qurani inasemaje juu ya na dini ya Kiislamu juu ya mambo haya ya kumwingilia mwanamke bila ridhaa yake? Bila shaka hiyo inaitwa sifah. Katika Qurani imetajwa hiyo. Muhsinina ghaira musafihina, nyinyi muoe kwa kujihifadhi, sio kwa kutumia nguvu, kwa kwenda tu kumwaga tu shahawa zenu.
Mm.
Qurani inakataza. Na ubakaji ni zaidi ya zinaa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, kwa sababu zinaa ni makubaliano ya pande mbili, lakini hayajapata kibali cha sheria.
Mm.
Hii ndio zinaa, makubaliano ya starehe ya ngono kwa pande mbili bila ya kupata kibali cha sheria, hiyo ni zinaa.
Mm. Naam. Naam.
Lakini ubakaji si makubaliano ya pande mbili, ni matumizi ya nguvu ya upande mmoja dhidi ya upande mwingine katika starehe ya ngono. Kwa hivyo Uislamu haukubaliani na ubakaji. Na kwa kweli ubakaji kosa lake linakuwa kubwa zaidi kuliko zinaa hata katika dini ya Kiislamu. Katika dini ya Kiislamu ikiwa watu hawajaoana au mmoja katika wao hajaolewa, ni mwari au nini, inakuja bakora 100. Azani atwazani fajlidu kula wahidi minhuma miata jalda. Ama ikifikia kwa ushaingia ndani ya ndoa, kwa kauli ya wanazuoni wengi sana, yanakuja mawe, wanapigwa mawe mpaka kufa, kwa sababu hao tayari ni watu waliokuwa washakuwa na dhamana za nini, za ndoa. Lakini ubakaji straightforward, kauli za wanazuoni wa Kiislamu juu ya kubaka, hukumu ya moja kwa moja ni kuuawa yule mbakaji, tena basi kwa upanga anakatwa kichwa. Ndio wanazuoni wa Kiislamu walipofuta hukumu ya mbakaji. Huku kwetu si bado kuna zile sema si wafungwe miaka mingapi, si wafanyeje. Katika fatwa za wanazuoni wa Kiislamu ni kukatwa kichwa kwa upanga ikishabainika.
Na kuna afya katika kutekeleza sheria hii, kuna uafueni juu ya matendo haya?
Imani ya Kiislamu ni kwamba makosa haya hayataki huruma. Makosa haya hayataki huruma.
Huruma.
Kosa la wizi halitaki huruma, kosa la zinaa halitaki huruma, kosa la ubakaji halitaki huruma, kosa la kuua halitaki huruma. Maanake tuje kwenye falsafa.
Naam.
Falsafa ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe amejieleza kuwa ni mpole kwa upande mmoja na ni mkali kwa upande mwingine. Sasa huu upole wake anautumia wapi na huu ukali wake anautumia wapi?
Naam.
Na sisi binadamu ametupa ucheshi, furaha, lakini ametupa vile na nongwa na hasira.
Sawa.
Sasa je, hizi nongwa na hasira zilizotupa ziwe hazifanyi kazi, zipo tu au zina sehemu yake ya kufanya kazi? Ni sawa na vile Mwenyezi Mungu kutupa mikono, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu kabisa mtu kuamua kuufunga kamba mkono wake wa kushoto, ikawa anatumia mkono wa kulia tu, huyo anatafuta ulemavu wa bure kwa gharama zake mwenyewe, lakini atumie mkono wa kushoto, wa kulia kwa mahala pake na wa kushoto kwa mahala pake.
Naam. Pake.
Kwa hivyo ina maana ukali utumike mahala pake na huruma itumike mahala pake.
Naam.
Makosa haya hayahitaji huruma. Dini ndivyo inavyoona. Na ukihurumia makosa haya, manake unayalea, manake unalea waasi, unalea wahalifu na unawafanya watu wahisi kwamba kumbe si kosa. Lakini ukiwa mkali sana katika mambo haya, ndio sasa watu watafika mahala wahisi kwamba kumbe kuna kikwazo cha kisheria hapa katika kufanya haya.
Manake nachokuja kukiona hapa baada ya ufafanuzi huo wa kina na falsafa kubwa ambayo umeitumia, serikali inaonyesha nia ya kutaka kuyadhibiti haya matendo ya ubakaji, lakini wallahi wallahi, kila siku pamoja kuweka sheria, taratibu, hakuna dhamana, haya matukio yanazidi kila siku kwenye jamii.
Ndio.
Kwa hiyo
Hiyo nayo ni changamoto kubwa sana, inaweza kugusa maeneo mengi, lakini tunasema la kwanza ndio lile ambalo tumelisema na tunakubaliana sote, mimi na wewe, na nafikiri watazamaji wetu na wasikilizaji wetu watakubaliana na sisi kwamba hayahitaji huruma mambo haya.
naam. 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 Naam.
Hilo la kwanza, hayahitaji huruma.
Huruma.
Lakini nafasi sasa ya vyombo vya habari.
Naam.
Kwa hiyo chombo cha habari si mahakama. Chombo cha habari kazi yake kubainisha vitu kwa umma. Sasa anayehusika ndo achukue hatua. Chombo cha habari kishachukua hatua ya kukubainishia. Ngoja nikupe mfano. Ikiwa wewe unataka kupita njia fulani ya ndani ya kijijini hivi, lakini mwanakijiji pale kwamba bwana wewe kule kuna nyoka mkali, utafanyaje?
Tarudi.
Sasa yeye alikuwa afanyeje? Aje amuue yule nyoka mkali au akwambie tu kwamba kule unakokwenda kuna nyoka mkali? Ilikuwa wajibu wake kukwambia kwamba huko unakokwenda kuna nyoka mkali, pengine ametaga njiani, analinda mayai yake.
Mkali.
Sasa ni juu yako kumuuliza wewe, njia gani basi nipite ili nifike nako kwenda mahala fulani, zunguka huku, pita huku. Sasa media ifanye nini? Media ikamkamate mpaka mtu anayebaka.
Haiwezi kufanya kazi hiyo.
Naam.
Vyombo vya habari vitakubainishia yale matukio, halafu kila anayehusika achukue hatua.
Naam.
Sasa mimi nasema kwa upande wa vyombo vya habari, sitaki kukusifu wewe au kumpongeza mtu fulani, lakini nasema kwa upande wa vyombo vya habari katika kutoa taarifa, naona wanatimiza wajibu wao kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu zinatoka nje, tofauti na zamani.
Naam. Mm. Mm. Naam. Mm.
Zamani kidogo ilikuwa zinazuiwa zuiwa, watu wanaogopa, lakini siku hizi vyombo vya habari vinatoa taarifa. Mpaka wakati mwingine watu hujitetea wakasema lile lilikuwa la kuzua tu na la kubuni tu, pia anafika hapo. Lakini yote inaashiria kwa vyombo vya habari vinafanya kazi ya kutoa nini?
Habari.
Kutoa taarifa. Lakini inaonekana katika nchi zetu kuna kuwa na ugumu kidogo wa mchakato wa kisheria mpaka ukamfikisha mtu mahala akahukumiwa. Panakuwa na ugumu. Sijui ni kwa sababu ya mashindikizo ya mataifa ya magharibi au kwa sababu ya udhaifu wa vyombo vyenyewe vilivyo au ni kwa sababu nyingine yote, hapa sina uhakika. Lakini nasema inaonekana pana ugumu katika michakato ile ya kumfikisha mtu mpaka akahukumiwa.
Sheikh Salim Saba, tuna mitazamo miwili. Tuna sheria ya Kiislamu imeshatuonyesha njia, na tunaona katika matukio kama haya dini yetu inaonyesha huruma iwekwe kando kama ulivyotoa falsafa ambayo umeitoa hapo, lakini tuna haki za kibinadamu ambazo zinaonyesha kuna huruma labda kwa kosa hili huyu alipaswa kuuawa au alipaswa kurembewa mawe, mambo kama haya atapewa labda miaka 15 jela, miaka 10 jela, au atafunga kifungo cha maisha. Hizi hukumu mbili katika kuyatatua haya matatizo tunazipa nafasi gani hasa?
Tunafahamu kwamba ulimwengu unavyoendeshwa hivi sasa kwa ujumla hauendeshwi kidini kwa ujumla, hasa kwenye upande wa sheria.
Naam. Naam. Naam.
Sheria zilizopo si sheria za kidini katika sehemu kubwa ya ulimwengu na hata kimataifa.
Naam. Mm. Naam.
Na sisi tunachosema ni kwamba kwanza tuangalie, tunakubaliana sote, watu wa dini na watu wasiotaka kutumia sheria za dini, sote tunakubaliana kwamba ubakaji ni kosa. Bottom line, huo ndo msingi. Sote tunakubaliana kwamba ni kosa, na tukishakubaliana kwamba kosa, tunasema ni kosa la jinai, sote tunakubaliana. Halafu pia tunakubaliana kwamba kosa hili linastahili kuwa na adhabu yake maalum, sote tunakubaliana.
Naam.
Sasa haya tuyafanyie kazi basi tunayokubaliana.
Mm.
Kama hatukubaliani kufikia mahala mpaka tukamtoa roho kwa hizo haki za binadamu zinazodaiwa, maanake na yeye huyu tunayemuonea huruma kwa haki za binadamu, yeye hakuona huruma kwa haki ya binadamu wenzie aliyembaka.
Sawa.
Lakini ajabu ya Mungu, yeye hakufanya huruma, halafu sisi tunamfanyia huruma mtu ambaye yeye hakufanya huruma.
Mm. Mm.
Ni kichekesho kimoja hivi, lakini ndio dunia inapokwenda.
Ni kama ni kama tukio ambalo limetokezea majuzi. Kuna mbakaji kambaka mtoto mpaka amepoteza maisha katika ile tukio la kiubakaji.
Haya, unamfanyia huruma vipi mtu huyo sasa? Sasa huyo unamfanyia huruma ya aina gani? Ye mwenyewe hakujali kufanya huruma, halafu wewe unajifanya unajali kumfanyia yeye huruma. Ndio sasa kwenye dini inakera watu waliokuwa na msimamo ya dini ya kweli kweli, wanakereka na hili.
Naam, naam. Naam. Naam.
Lakini haya, twende hivyo hivyo kwamba lazima basi tukubaliane aadhibiwe, hilo la kwanza.
Mm. Naam.
Lakini akishakuadhibiwa, anaadhibiwa adhabu sio nyepesi, iwe ni adhabu kali kiasi ambacho wengine wote wanaofikiria kufanya kama yeye wafahamu kwamba wakikamatwa hatima yao itakuwa mbaya.
Mm.
Lakini ikishakuwa sheria yenyewe ni nyepesi, mwache akale dona gerezani alafu anajua mwenyewe atakachokifanya mpaka atakapotoka gerezani.
Naam.
Hili sasa nalo lina matatizo kidogo. Ni vizuri kuwa na sheria sasa zinazotizamia uzito wa lile kosa lenyewe. Angalau hapo iwe sote tunakubaliana kwamba ni kosa na ni kosa kubwa na linastahili adhabu, na adhabu ifanane na ukubwa wa kosa lenyewe.
Nini hekima yako Sheikh Salim Saba katika haya matukio ya kiubakaji? Naona leo umegusa sekta yetu, sekta ya habari, umeichambua, umetuelimisha hapa, umetukumbusha wajibu wetu wa kuhariri habari kabla ya kuzipeleka kwenye jamii.
Ndio
Jambo jema sana. Lakini nini hekima yako katika haya matukio ya kiubakaji? Wakati mwingine tunahisi tunapoyaripoti kila siku kila siku, maana kama tunatengeneza pia taswira nyingine kosa ni jambo la kawaida sasa.
taswira.
Unahisi nini, tukae katika mwelekeo gani hasa?
Nakubaliana na wewe kwenye falsafa yako hiyo, kwa sababu ikiwa kila siku mume anapeleka malalamiko kwao kuhusu mkewe, basi mwisho wale watu wa upande wanaopeleka malalamiko watasema, ah, haya ni mazoea yao, tumeshawazoea kwa mambo haya.
Naam. Naam. Mm.
Na mwanamke vile vile ikiwa kila siku anapeleka malalamiko kwao kwa sababu ya mumewe na bado anakaa naye, basi mwisho wale watu kwao watasema bwana, wanajuana wenyewe hao, tushawazoea, ishakuwa ni nyimbo ya kawaida hiyo tu.
Naam.
Umeona wimbo wa taifa umekuwa huu, wacha tuusikilize tu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika kuyatangaza sana nako wakati mwingine ni kuifanya jamii ione kwamba tumeshazoea kuyasikia. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba vyombo vya habari viwe na nafasi zaidi ya kuripoti kwa wale wahusika wanaohusika kuchukua hatua za kisheria kuliko kuyatangaza kila wakati kwenye jamii. Wanatakiwa wachuje, watizame na wayafikishe kunakohusika, kuliko kila wakati unakushika kwenye vyombo vya habari kesi za ubakaji, kesi za ubakaji. Pia unaleta taswira mbaya katika dunia kuhusu nchi na kuhusu jamii inayohusika.
Asante. Hitimisho lako leo Sheikh Salum Saba.
Hitimisho langu ni kwamba vyombo vya habari vifanye kazi sambamba na vyombo vyenye mamlaka za kisheria.
Naam.
Au kwa maana ya pili, vyombo vyenye mamlaka za kisheria vifanye kazi sambamba na vyombo vya habari.
Habari.
Kuwe kuna bridge of understanding, daraja la maelewano kati ya zile pande zote mbili.
Naam.
Kila mmoja ajali kazi inayofanywa na mwenziwe. Nafikiri tukienda hivi tutapunguza kiwango cha tatizo.
Tukushukuru sana kwa kweli. Hitimisho hili bila shaka limekusanya mazungumzo yote na kwa kweli ni hatua nzuri. Iwapo tutashirikiana basi tunaweza kuyatatua mengi katika jamii.
Ndio.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, tukushukuru sana. Tulikuwa tuko naye leo Sheikh Salum Saba katika kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Utakumbuka kuwa tulikuwa tunazungumzia nafasi ya vyombo vya habari katika matukio ya ubakaji. Bila shaka umeweza kusikia mengi, lakini muhimu ni kuweza kuyafanyia kazi na mpelekee ujumbe huu kile ambaye unayemfahamu kwa lengo la kuitengeneza jamii iliyokuwa bora. Mimi sina la ziada. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tulikuwa tuko naye Sheikh Salum Saba.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.